Mzaliwa wa jimbo la Iringa, parokia ya Madege katika wilaya ya Kilolo, kijiji kinaitwa Kimala. Kwa hiyo nimezaliwa katika familia ya baba na mama ambao ningeweza kusema kwamba familia hii haikuwa ni familia ya Kikatoliki, ilikuwa ni familia ya Kilutheri au Protestant. Ambaye alikuwa katika familia ni Mkatoliki ni mamangu tu. Kwa sababu yeye tangu udogo wake aliweza kubatizwa moja kwa moja ndani ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo sisi watoto wote tulipozaliwa tumebatizwa Lutherani na tumepata kipaimara Lutherani. Mimi tu tuseme kweli sikupata kipaimara Lutheran, lakini tangu nikiwa mdogo nimezaliwa nikabatizwa huko, nimesali huko mpaka darasa la 7. Baada ya hapo ndo nikaamua kuingia katika kanisa Katoliki, na ndo hapo wito ukaanza na nikaendelea kufuatilia juu ya wito wangu. Kwa hiyo ningeweza kusema mtu ambaye amekuwa nguzo katika maisha yangu kugundua hata wito alikuwa ni mama, kwa sababu tukiwa bado sisi tunaenda Sunday school ya Lutherani, tukirudi nyumbani mama basi anajiandaa kwenda kanisani kwake Roman.
Ndio.
Mimi mara nyingi nimeenda kwa kufichama kumwangalia mamangu anasali namna gani bila yeye kujua, na nikirudi nyumbani basi mimi naendelea kusali kama Mlutherani, na tukirudi nyumbani jioni mama anatufundisha sala za Kikatoliki, na sisi Jumapili tunaenda kusali Lutherani kama kawaida. Kwa hiyo wito wangu uliendelea kukua hivyo kutokana na mama alikuwa ni mtu wa sala, anatukusanya kila jioni tunasali, tunaimba. Kwa hiyo hicho niseme ambacho ilikuwa ni chachu kubwa au ni chumvi ambayo kweli iliweza kukolezwa kutokana na mama alikuwa ni mtu wa imani, hata kama aliolewa na babangu ambaye alikuwa Mprotestant na sisi wote tulikuwa wa Protestant na tumebatizwa huko, lakini wito wangu uliendelea ndani. Nilikuwa nasikia kwamba kuna kitu ninakikosa na nilikuwa sifahamu namna gani, lakini mara kwa mara niliendelea kusali kwa sababu kama unavyokumbuka tunasema kwamba maisha yetu ya kanisa la Lutheran ni watu wa sala. Kwa hiyo mimi hata mimi nilidumu katika hicho kikundi cha sala, nikiendelea kusali na kuomba Mungu aniweze kunisaidia, kuniangazia zaidi, niweze kujua ni kitu gani hiki ninachokitamani na ninakipataje.
Sawa. Ndio.
Nilikuwa sigundui kama Mungu alikuwa ananiita. Kwa hiyo baadaye ndo nikagundua kumbe kweli Mungu alikuwa ananiita. Kwa hiyo ni swali unaweza kujiuliza, kutoka kanisa la Lutheran ninaweza kuwa mtawa? Basi mimi ndo niko hapa naelezea hivyo kwamba inawezekana.
Sawa. Kwa ndio.
Nimezaliwa, nimebatizwa Lutheran, nimesali Lutheran, baadaye wito ukakorea, nikawaona wamisionari wanaanza kufika kijijini kwetu mwaka 94.
Lutheran. Ndio.
Ndo kigango changu au jumuiya yangu ilianza sasa kutembelewa na wamisionari wa Consolata. Lakini sehemu kubwa ya kijiji changu tulikuwa na kanisa moja tu ambao ilikuwa ni Protestant ama Lutheran. Kwa hiyo hakukuwa na kanisa Katoliki.
Kanisa jingine ndio.
Kwa hiyo tumezaliwa na kujikuta na background kama hiyo. Kwa hiyo ningeweza kusema kanisa la Lutheran limenilea, limenirithisha imani, na baadaye basi hiyo imani imeweza kuzaa wito ambao ninao leo, na sasa ni sister missionary wa Consolata, nalitumikia kanisa kwa hapa Tanzania na pia huku ambako shirika limenituma huko Brazil utumeni.
Ndio. Mtuma. Sawa, tumeona malezi umeyazungumzia, mama amechangia kwa ukubwa sana wewe kutamani, lakini mama alikuwa ni Mkatoliki, baba ni Mluteri. Hii swali moja tu.
Ndiyo.
Baba alikuwa mkali sana.
Baba alikuwa sio mkali, lakini alituacha huru pia kuwa huru kuchagua njia ambayo kila mmoja anaitaka.
Ndio.
Kwa hiyo alichokuwa anafuatilia yeye kwamba kila mtoto akizaliwa anabatizwa Lutheran. Hiyo ndio ilikuwa sheria yake. Kwa hiyo
Kwa hiyo sheria yake ilikuwa ni hiyo, ukishazaliwa kubatizwa ni Lutheran.
ni Lutheran, hakukuwa na uchaguzi mwingine. Mama anaenda kanisani Roman kwa sababu yeye alibatizwa Roman akiwa mdogo.
Kanisani Roma. Na alifunga ndoa ya hii wanaita nini? Ya mseto siku hizi wanasema ipo, au zamani ilikuwaje sasa kwamba mtu wa dhehebu la Lutheran kuweza kuishi pamoja na mtu wa Kikatoliki, ilikuwaje hii huu mchanganyiko hapo?
Tuseme kiukweli babangu amekuwa na wake watatu. Mamangu ni mke wa pili. Kwa hiyo mama alipoamua kwamba anapenda kurudi kanisani kwake Roman, baba alimruhusu. Kwa hiyo alipomruhusu hakuwa na ugomvi na mamangu. Sisi watoto tu ndo aliweka sheria kwamba tukizaliwa basi tunabatizwa Lutheran. Kwa hiyo mimi na kaka zangu wote tumebatizwa na kusindikizwa katika kanisa la Lutheran tukiwa wadogo wote, mpaka wengine wamepata kipaimara. Mimi hata mimi nilianza kufanya mafundisho ya kipaimara huko Lutheran, lakini baadaye wito huu ukawa basi unachemka ndani, nikamuona katekista na kumwambia mimi napenda pia niwe Mkatoliki. Kwa hiyo mama hakuthubutu hata siku moja kutulazimisha tuwe Wakatoliki. Kila siku alikuwa anatuandaa Jumapili asubuhi, aya nendeni kanisani kwenu Lutheran, tunaenda kanisani Lutheran, yeye anaenda Romani saa 4. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunarudi nyumbani tunacheza, yeye ameenda kanisani. Tukirudi nyumbani tunasali pamoja, tunakula pamoja.
Kwa kweli mimi naweza nikasema ni neema ya pekee kwa sababu familia kama hii ambayo ni ya mchanganyiko kama huu, alafu mkuti mtu mwingine anasema ninyi sijui ni Walutheran, ninyi sisi ni Wakatoliki.
Ndio.
Sijawahi sikia kwenye familia yangu, na mpaka sasa ningeweza kusema familia yangu kama nilivyosema ni ya baba mmoja na wake wawili kwa sasa, kwa sababu mke watatu amefariki mwaka jana. Tumeishi pamoja tukiwa ni watu wa madhehebu tofauti, lakini hakuna mtu aliwahi kufikiria kwamba aweze kumsema mwingine kwamba hiyo dini sio halali au njoo huku. Hapana, tumeishi kwa kuheshimiana, kwa kusaidiana, tunasali pamoja na tumeshirikiana katika shughuli mbalimbali na mpaka leo hii tunaendelea. Kwa hiyo familia yangu nikizungumzia kama nilivyosema ni ya baba mmoja na wake watatu. Leo hii ni familia yenye dini nne, lakini wote tunaishi, tunaheshimiana, tunasaidiana na hakuna mtu anaweza kumwambia mwingine sijui umefanya nini.
Hebu
Kwa hiyo hata kama tukipika chakula tunasali, mmoja anaongoza anasali, wote tunasali, tunaenda kulala, okay, mmoja anaongoza anasali, tunasali. Kwa hiyo tunasindikizana na kuheshimiana na kusaidiana na tunaendelea kwa furaha na amani.
Hiyo familia iko hapa Mwananyamala?
Familia hii iko Iringa.
Ah, iko Iringa.
Ndio.
Okay, na hebu pengine nitamani kujua tu kidogo sister, kidogo nifahamu kuhusiana na hilo kwamba familia moja yenye dini zaidi ya tatu au nne, hilo swala liliwezekanaje? Pengine ulizaliwa katika udogo, lakini katika kukua natumai ulikuwa unatamani kufahamu pia mienendo ya kiimani ya wazazi, pengine nayo ilikuwa unatamani pia kufahamu, na kuna muda mwingine kama mtoto unapokuwa una ile nguvu ya kuweza kushawishi pia wazazi kwamba bwana, baba na mama, kuna hili mimi naliona liko hivi na hivi na hivi, pengine kwako iliwezekana kuwashawishi, pengine wote wangekuwa dini moja au ingekuwaje? Maana baba tunamwona ni Mluteri, tunafahamu sheria za Kiluteri za ndoa. Mama ni Mkatoliki, tunafahamu sheria za Katoliki za ndoa, na wengine sifahamu ni dhehebu gani au dini gani, hujaniambia, lakini pengine hebu tuambie hili ilikuwaje mpaka leo hawa watu wanaweza kuishi hivi katika kila mmoja na imani yake, na pengine baba hakutamani kuwa na ndoa.
Tuseme kweli baba alifunga ndoa na mke wa kwanza. Kwa hiyo mama asingeweza kufunga pia ndoa nyingine.
Oh.
Kwa hiyo baada ya kuwa ameoa huyu mke wa kwanza, ndo mke wa ndoa hata mbele ya serikali na mbele ya kanisa, na ndoa anayetambulikana mpaka leo ni Mluteri, na baba yeye alikuwa ni mzee wa kanisa katika kanisa la Lutheri.
Wa kwanza ni Mluteri. Kwa alifunga ndoa. Aisee, wacha.
Kwa hiyo alipomuoa mama sasa, mama akawa ni mke wa pili, na mama aliweza kumwambia kwamba ukumbuke kwamba mimi ni Mkatoliki, kwa hiyo nitaendelea na dini yangu.
Ehe.
Kwa hiyo baba alimruhusu.
Kwa mama alimfunga naye ndoa sasa ya serikali au ya ilikuwa namna gani sasa ni ikakubalika hiyo au ya kimila?
Tuseme walifunga tu ndoa ya kimila, kwa sababu enzi hizo hata kutambua kwamba kuna ndoa ya serikali nafikiri walikuwa wakumbuki.
Ndio.
Kwa hiyo basi mama yangu amepokelewa kanisani baada ya kuwa amewaeleza mapadri na hasa paroko aliyekuwepo kwamba angependa kurudi kwenye masakramenti na kurudi kanisani. Kwa hiyo waliweza kutoa mashauri kwa baba kwamba aamue watoto atawatunza na watabaki dini ipi. Kwa hiyo na ndio hiyo mzee alisimamia wote tunazaliwa na tunabatizwa wapi? Katika kanisa la Lutherani, lakini mama anaendelea na dini yake ya Kikatoliki.
Lutheran ya Katoliki.
Kwa hiyo mama akawa alishapokelewa kanisani, na ndio maana ilikuwa kwamba ni vigumu mama kutuvuta sisi tuingie Roman Catholic. Kwa hiyo mama alituacha mpaka baadaye sisi ambao ningeweza kusema watoto wa mama yangu mimi wote leo hii ni Wakatoliki, hata kama wote tulibatizwa Lutheran.
Nyinyi mko wangapi?
Kwa mamangu tuko 8, wavulana 4 na wasichana 4.
8. Aise, nilikuwa najua labda pengine watatu.
Hapana, tuko 8 upande wa mamangu, lakini jumla kwa upande wa baba mimi watoto niliowafahamu tulikuwa 25, lakini wameshafariki watatu.
Hey. 25. Aise, poleni sana lakini hongereni, maana familia ya watoto 25 ni ukoo huo. Ina maana watoto 25 ina maana kwa mama yako wewe watoto 8, na mama yule wa kwanza alikuwa na watoto wangapi?
Ndiyo, lakini yeye alikuwa na watoto 4, alafu mke wa tatu aliyefariki alikuwa na watoto 8, alafu watoto wengine walizaliwa nje, ningeweza kusema kwa sababu babangu enzi hizo alikuwa ni mtu tajiri mwenye maduka, mwenye magari, kwa hiyo kuwa na watoto ilikuwa ni kitu cha kawaida.
4, 12, 8, 20. Baba alikuwa anajihusisha na shughuli gani hasa? Ukiachana na kuwa mchungaji katika kanisa, au ilikuwa ni mchungaji kati ya wale wachungaji wakuu?
Alikuwa ni yeye hakuwa kati ya wachungaji wakuu, alikuwa ni mzee wa kanisa.
Aha.
Kwa hiyo na kazi zake alizojishughulisha alikuwa ni mtu anayepasulisha mbao huko Tanga, Morogoro, sijui wapi.
Ah, ndio maana.
Alikuwa na maduka yake huko vijijini, huko Iringa. Kwa hiyo
Inanikumbusha hadithi za makarani wa zamani.
ndio.
Ndio. Basi sawa, tunashukuru sister yetu, tunapata kitu kingine kipya hapo.